Pamoja na viongozi wenzangu kuwapongeza sana wanafunzi, walimu, viongozi wa ngazi zote kuanzia wilayani lakini mpaka ngazi ya kijiji, pamoja na wapendwa wetu wanafunzi, kwa sababu kwa pamoja imetuonyesha kwamba inawezekana kubadilisha taswira ya shule ambayo ilikuwa nyuma kitaifa, lakini sasa katika ndani ya mwaka mmoja mmeweza kusonga mbele na kufaulisha kwa asilimia kubwa. Hongereni sana wote, hakika mmeitoa Manyara kimasomaso, mmeonyesha kwamba kama kuna uongozi mzuri, kama kuna ushirikiano kati ya walimu, wanafunzi, wazazi na viongozi, inawezekana kufaulu bila kujali hata kama shule hiyo iko sehemu ambayo ni mbali sana na mijini. Mmeweza kufaulu Kitwai. Malalamiko yale au kisingizio kinachotolewa kwamba ni kwa sababu ni shule iko mbali, leo hii imeonyesha kwamba hata kama ikiwa mbali, ili mradi wale wote mnaoishi katika umbali huo mnashirikiana, inawezekana kufaulu. Kwa hiyo sio kisingizio tena kizuri. Tunachosema ni kwamba kuanzia leo na kuendelea, siri hiyo ambayo imewafanya mfaulu, na mimi naamini sio kwa kuiba mtihani. Walimu mnajua hiyo siri, wanafunzi mnajua hiyo siri, wazazi mnajua hiyo siri, viongozi wa wilaya mnajua hiyo siri. Naombeni sasa iwe zoezi endelevu. Hatutakuja tena kusikia tena kwamba Kitwai inashika ni moja kati ya shule zilizofanya vibaya 10 kitaifa. Ili mradi kila mtu atimize wajibu wake. Lakini vile vile naombeni nitumie fursa hii. Nimesikiliza vizuri sana risala ambayo nimesomewa kuhusu shule, ripoti, maendeleo, mafanikio, mapungufu yaliyopo na mapendekezo. Kuna kitu kimoja kikubwa ambacho nimekiona na hata viongozi wenzangu wamezungumzia. Hapa kwenu kuna mwamko mdogo sana wa elimu.
Wote waliofaulu pia tutapata compass box moja kama kumbukumbu. Lakini kwa wazazi niwaambie, hawa watakuja kuweka alama katika kijiji hiki baada ya miaka michache ijayo.
Jambo la kwanza, elimu ndio kipaumbele chetu cha kwanza, elimu, kwa sababu hata Mheshimiwa marehemu Mwalimu Nyerere alisema ukitaka kumsaidia maskini mpe elimu, na hii sasa inatekelezwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, elimu bila malipo.
Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila siku kwamba tunataka kuingia kwenye uchumi wa kati, na uchumi wa kati ni uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda bila watu waliokwenda shule ni zero. CCM oye! Kwa hiyo hawa vijana watakuwa ni miongoni mwa watu watakaotusaidia kuingia kwenye uchumi wa kati, na Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Zamani huyu ni kaka yangu kwa minajili yote, ni kiongozi wangu. Nilimuomba muda mrefu aje Simanjiro, lakini kwa sababu nilikuwa upinzani, ni ngumu sana mawaziri kumfuata mbunge wa upinzani. Na niwaambie watu wangu wa Kitwai, mshahara wangu wa ubunge hautabadilika nilipokuwa Chadema na sasa niko CCM, mshahara unabaki pale pale. Lakini kwa sababu ya maisha yenu nimesema lazima pale ambapo wana mkate huu na wanafanya vizuri niwaendee ili maendeleo yaje kwa haraka kwenu. Nimefanya maamuzi haya kwa ajili yenu. Lakini ndugu zangu, ninawiwa na kila sababu kuwashukuru viongozi waliokuwepo, sio mwingine bali ni mkuu wetu wa wilaya Injinia Chaula na mkurugenzi wetu na DAS wetu na viongozi wa wilaya kwa kazi kubwa waliofanya kwa muda wote ambao mimi nilikuwa Chadema. Wamesimamia ilani ya CCM ipasavyo, na ndio maana mmeona matone ya maendeleo kidogo kidogo. Sasa tumejiunga wote pamoja, maendeleo yatakuja kwa kasi kwa sababu ni timu moja ya CCM iliyoko chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sisi kwa pamoja ni timu moja. Kitwai oye!
Maana zamani nilikuwa nakwenda darasani wanaambiwa andika vibaya, Andika majibu ya uongo. Lakini sasa kwa kufaulu kwao, maana yake wazazi wameelewa na wamewaachilia watoto. Sasa watoto wanaweza kaandika majibu sahihi. Na hata kwenye uandikishaji hivyo hivyo, wapo wazazi ambao walikuwa wanatumia watoto kwa ajili ya kuchunga mifugo tu, lakini kwa muda unavyokwenda wanazidi kuhamasika kuwaacha watoto waende wakasome. Kwa hiyo waziri ameongeza hamasa miongoni mwa jamii, na kwa kuzingatia kwamba na yeye anatokana na jamii ya wafugaji, basi wamechukua mfano wake. Lakini pia wananchi wamepata wivu kwamba kumbe kuna jamii nyingine ya wafugaji huko kwingine kama Ngorongoro, Longido na wapi, ambao wamepiga hatua kubwa kwenye elimu kutokana na wao kujitokeza na kutumia fursa iliyopo kuandikisha watoto na kuhakikisha wanawasomesha ili waweze kupata maendeleo pia.